Maisha yako ya hapa na kwa sababu kuna siku wewe utakuwa huko duniani, lakini ile haifi. Lakini watu wa miaka itakayokuja watakuwa waona. Jaribu chochote utakachokifanya pale ni kile ambacho hata ukifa utaridhika nacho nyumbani. Una risala, yani una message wataka kuifikisha kwa jamii. Inaweza kuwa wewe ni mwanahabari, inaweza kuwa wewe ni munshid, inaweza kuwa wewe ni mtu wa kasida mathalan, inaweza kuwa wewe yani jambo lolote, lakini ukawa lile jambo uhakikisha ndani halina uchafu na lamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, watu watafurahi ndio, na pia vile vile utapata thawabu.
Comedian.
Hiyo nasaha yangu.
Pia ustadhi, ni idea mzuri, lakini mimi kuna siku mimi nilivyoanza nilisema mimi video zangu itakuwa ni za kuchekesha.
Ndio.
Sasa ni ile bahati mbaya ama bahati nzuri, saa nyingine utapata tuseme kama ni video watu wameweka nyingi, na wewe ukasema hata mfanye, lakini hivi sasa wewe ustadhi, na kuna mwingine pia ananiambia, mamangu pia ameniambia zile za nyimbo nilifanya siku tatu mbili, nimezitoa zote.
Aha. Aha. Ah. Alhamdulillah.
Nimenena nibakishe tu hizi za kutekesha, saa ingine mtu ambayo si dini vile anavyoongea vile vile.
Zile nzuri, zile nzuri.
Nikasema na watu wenyewe wamependa vile, labda mimi niko fani na video zangu nyingi za kutekesha, kama saa ingine mkaba ule Balo Haitham Balo ule pia yafanya zake ni za kuongea tu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa watu wengi akanambia waweza kuongea ama kutaba kitu cha kutekesha, lakini hizi nyimbo kwa sababu ni vile hata kwenye madarasa ukisikia nani ustadhi akisema
Yule sambal zake nzuri, maneno yake mazuri saa nyingine. Naam. Hata ile kuchekesha pia unachagua. Kuna nyingine huwa zina matusi ndani, kuna nyingine ni nzuri za kawaida tu.
matusi exactly.
Na mbona uchague kuchekesha watu?
Ha?
Watu wana dhiki.
Kwa sababu wajua ustadhi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah, ni nzuri hakuna.
Mimi nimefanya video nyingi za kutekesha tuseme, sawa? Na utapata mtu atakuwa kuandika kwenye message akwambia, mwanangu, mimi hiyo siku yangu ilikuwa si nzuri, lakini hii video yangu Mungu naye akubariki.
Ndio.
Sasa nikaona
Ni kweli.
Ziki nyingi
yani utapata mtu atakuwa na senti ustadhi, lakini furaha hayui aipate vipi.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa? Saa nyingine sisi kama yuzi leo tumeenda Amu, tuko baharini uvua nini.
Ni kweli.
Sasa jamaa kuna kama zile video, ni wanangu mwa enjoy Mungu yani.
Sawa.
Sasa ndio nikasema the only way labda mimi naweza kuwafurahisha watu ni maybe kupost video.
Ndio, ndio. Ndio.
Aza kwa mtu aona Ustadh Yusuf ampenda, lakini sasa video zake ni nasaha tu, lakini sasa atamani acheke, atacheka vipi?
Ndio. Ndio. Acheke, ndio. Ni kweli.
Lakini mimi inshallah ustadh, video za nyimbo nimetia marufuku.
Sawa, sawa. Na mimi nina hakika wewe ukiketi ukifikiria utabuni vitu vingi. Unajua ubunifu nao ni fani nyingine.
Ni kweli yeah.
Sasa pengine ukae ufikirie kitu gani utakibuni ambacho kitakuletea.
nakusumbua.
Kwa mfano kuna kijana mmoja namuona mimi kwa YouTube, yeye yuko katika zile unahitaji story, sio kwa YouTube,
Mr. Story za YouTube.
ambao huwa si ndefu, reels, kitu kama hicho.
Sijui Reels, sijui
Yeye yuwazungumzia wale, niseme nini, wale maseleb wakubwa wakubwa wale ambao walifanya vitu ajabu ajabu, yani utafahamu sio?
ma celebrity.
Na mara nyingi kwa upande wa Waislamu nasema atamleta mmoja sema huyu alifanya hivi, alifanya hivi, yani vitu ambavyo si kawaida, yani vitu kufanya ambavyo vina faida kwa umma na nini. Kwa mfano aseme bwana huyu mwaka fulani alizaliwa, katika mwaka fulani akasoma hivi, huyu ndiye aliyebuni kitu fulani ambacho leo chatumika kitu. Yeye kazi yake ni hiyo tu basi. Shekhe, mimi mwenyewe napata elimu nyingi pale na ukimwangalia unapata kumbe aliyebuni kitu fulani ni huyu.
Ni kweli vile ukimwangalia.
Fahamu? Basi waweza kubuni nawe vitu ukakaa ukafikiria, Mwenyezi Mungu akakuletea tu ufahamu ukajulikana kwa jambo hilo la kheri.
Ni kweli one way ya kunini.
Na kuna mmoja amezusha tu kitu, kijana mmoja amezusha kitu, ye afananisha baina, yani sio mshamuona, yani wafanya kitu, kuna the way waweza kufanya kwa njia rahisi, kisha afanya kazi gani?
Habilem hazungumzi yeye.
Hazungumzi, lakini ana followers wengi.
Yeye fanya hivi kisha fanya hivi.
Lakini unajua risala yake nini?
Naona mpaka
Risala yake ni kwamba tutafuteni njia sahali jamani, yani kujikalifu.
the easiest way, naelewa.
Tafahamu? So angalia kitu kidogo lakini kimefanya mashuhuri. Sasa unaweza kutafuta ukabuni na ni nyingi, akili mwanadamu ni pana.
Ni kweli Bin Fahad.
Jina nani? Sawa bro.
Mimi ustadhi, mimi nakuwa uzuri sana tulikuwa na wewe, lakini ni ile kwenye mambo ya kufagia fagia tuko na wewe.
Ndio. Hapa sio? Mashallah.
Hata kuna siku nilikutag TikTok.
Ndio, mashallah.
Ati TikTok, Instagram.
Instagram.
Tukakuja mambo ya kufagia fagia, tukaenjoy, tukakuja watupa nasaha freshi.
Ndio. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na tunene yani watu wengi wa Kibokoni mashallah huwa twakupenda ustadhi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sababu yuko neutral,
Hamdakumullah.
Mungu akuzidishie.
naona, na kisha amekupa naswaha.